Ni kwamba Yona anatafutwa na Mungu. Yona anafanya namna gani? Anatafutwa na Mungu. Sababu kubwa ya Yona kutafutwa ni kwamba Yona amepoteza mwelekeo. Badala ya kwenda Ninawi, amelipa nauli kwenda Tarshishi. Ajenda ya Mungu na Yona ilikuwa ni kwamba Yona aweze kumkemea mfalme wa ulimwengu huu, aweze kutangaza habari njema. Lakini ikatokea ikawa kinyume, badala Yona aweze kutangaza na kukemea mfalme wa ulimwengu huu, Yona akawa ndio wa kukemewa na ulimwengu. Halo, nomore, mnanipata vizuri? Badala ya Yona kuhubiri habari njema juu ya pambano kuu, yeye ndiye anahubiriwa. Halo, kuna uwezekano wewe ni Mkristo, badala ya kuhubiri habari njema, walimwengu wameanza kukuhubiri wewe ndiye Yona. Halo, Yona bado hajabadilika, tabia ya Yona haibadiliki. Lakini nawaahidi itakapofika Jumamosi, Yona atakuwa amekuwa mzuri. Kuanzia kesho Yona ameanza kubadilika. Yona yule ambaye alikuwa amelala, Yona ambaye bado yuko ndani ya usingizi, Yona anabadilika. Nilipokuwa nasoma, msomaji sijui unisomee ile 6 sehemu ya pili, 1:6 sehemu ya pili, 1:6 sehemu ya pili. Ulisoma sehemu ya kwanza, sehemu ya pili.
1:6. Amka ukamuombe Mungu wako,
Yona yeye ambaye alipaswa kukemea watu waliolala katika usingizi, Yona ambaye alipaswa kuombea watu, Yona amefanya namna gani?
labda Mungu wako huyo atatukumbuka tusipotee.
Sikiliza, Yona, miungu ya ulimwengu imeshindwa nini? Kazi. Sikiliza sasa ujumbe mzito. Yona, wewe ulalaye, amka. Kuna uwezekano Mungu wako akatuokoa na janga hili. Kuna uwezekano Mungu akatupatia nafasi ya pili ya maisha, tusije tukafa ndani ya maji. Kuna uwezekano wewe Yona, katika safari yetu, kuna uwezekano maisha yetu yakapata uhai tena ukimwomba Mungu wako. Halo. Kuna uwezekano wewe Yona uliye ndani ya kanisa la Ichuni, ukiamua kumwomba Mungu wako na kuwa mwaminifu, kuna uwezekano Yona kanisa la Ichuni likabadilika. Angalia jirani yako, mwambie wewe Yona, amka uombe Mungu wako. Kuna uwezekano makambi ya Ichuni yakapata mwamko mpya, Yona akiamka ndani ya kanisa hili. Yona bado amelala. Sikiliza wapendwa, lakini Yona anakemewa na mpagani asiyemjua Mungu. Leo hii kanisa tunajiita kwamba ni Wakristo. Nilipokuwa natembea hapa, by the way, St. Catherine Ichuni si hapa karibu. Eh? Si hapa karibu. Yaani Yona yuko hapa, unasubiria mtu asiyejua sabato ya kweli aje Ichuni, mnakaa tabia ya Yona? Halo? Wana Ichuni, mnakaa tabia ya Yona? Halo? Mnakaa tabia ya Yona? Nilipokuwa tunajadili na timu yangu, na kwa bahati nzuri sikuwa najua tuna mtu wa Sekefu hapa. Sasa kwa sababu tuna mtu wa Sekefu hapa, ninaomba madam uweze kuja. Madam Elizabeth kuja. Yaani tuna mtu ambaye anashika pesa, anashika mihela, alafu tujaelewa. Ijumaa siku gani? Siku gani? Ijumaa. Yona atakuwa amebadilika, na Yona atakuwa anahubiri habari ambayo anapaswa kuhubiri. Na Yona hatahubiria watu wa Ichuni ambao wanamjua sabato ya kweli. Yona atakuwa na safari ya kuhubiri Ichuni Market. Halo? Ya kuhubiri wapi? Na mchungaji, tunaomba kwamba hizo kwaya zote Ijumaa saa 8. Ijumaa saa 8. Yona atakuwa wapi? Magena Market. Na kama Yona atakuwa Magena Market, Yona anapaswa abebe ujumbe ambao Mungu amekusudia kubeba. Sauti hii inaweza isikike, lakini Yona akiamka aombe na abebe ujumbe ambao alipaswa kuubeba, akafikia mtu asiyejua sabato ya kweli, huyo mtu atajua habari juu ya pambano kuu. Na ni kwa sababu hiyo nataka watu ambao hawana tabia ya kiona, hawana tabia nini? Ya kiona, wasimame kwa ajili ya kununua kitabu kimoja kwa sababu ya kuukomboa mji wa Magena. Mtu ambaye hana tabia ya kiona, ambaye anasema kwamba imetosha, imenipasa ninunue nakala angalau moja kwa ajili ya kuwabariki watu wa Magena wasiojua sabato ya kweli. Natamani nione mtu kama huyo, hata mimi nitakuwa miongoni mwao. Nina vitabu hapa nimevichagua kwa njia spesheli kwa sababu ya siku hiyo. Nataka nione mtu huyo akija anayesema kwamba mimi sitaki kwenda, sitaki kujua ujumbe huu wa habari njema mimi peke yangu. Natamani hata jirani yangu asiyejua sabato ya kweli naye apate ujumbe huu kwa njia ya kitabu. Nipende kuona mtu huyo akisimama bila kushawishiwa, bila kusukumwa, aje hapa, chukua nakala yako, utaandika jina. Kitabu hiki ni shilingi 300. Shilingi ngapi? Mimi nitachukua hichi cha kwanza, lakini pia kiandikwe, nipate yule clerk wa kanisa yuko wapi? Hii kazi ni ya kwako. Personal ministry leader yuko wapi? Hii kazi ni ya kwako. Wako wapi wa viongozi? Personal ministry leader yuko wapi? Pastor naye amesema kwamba anachukua ya kwake. Hapa ni ujumbe, ni ujumbe. Njoo, usiende. Yoyote anachukua kitabu hiki asiende, tunaomba kwa sababu hiyo. Enda kuja. Usiogope mtu yoyote. Habari njema kwa ulimwengu juu ya pambano kuu. Ni pambano kwamba ulimwengu upate kumjua Mungu wa kweli. Ni pambano, si mchezo. Naomba muweze kuja. Naomba yule anayekuja, naomba unisaidie kuweka kitabu. Ikiwa kweli umeamua kwamba umefika wakati wa kuamka kutoka kwa usingizi, habari njema kuhusu pambano kuifikia ulimwengu, huu ndio wakati. Yaani mnavyotafuta hayo maneno, nayatafuta kutoka, inayatafuta bado. Yaani watu wa Ichuni bado mnakaa Yohana, mnakaa Yona. Halo? Watu wa Ichuni mnakaa Yona. Ninaomba basi nani wanaweza shikana wawili? Njoo kwa niaba ya kuchukua kitabu. Asante Elda. Asante. Hichi ni shilingi 350 eh? Hichi ni 350. Jipatie amani moyoni. Unataka kubariki mtu apate kujipatia amani. Chukua kitabu hicho. Just take the book. Chukua kitabu, tutakibariki mtu siku ya Ijumaa. Siku gani? Ijumaa. Ijumaa, habari njema kwa ulimwengu, wajue Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Juni.
Na venye wanatupikia chakula nyingi vile na hata hamwezi nunua kitabu. Ninaomba kwamba hiyo bajeti ya chakula ya kesho hatutaki. Lipa vitabu.
Pastor, I think basi washikane watatu watatu watembee mbele haraka haraka.
Ninaomba tumalize hizi vitabu. Hivi tu ndio ninaona vya kumaliza kwa meza kwa sababu ya kesho.
Group ya
Hivi tu. Watatu. Hii ni shilingi 700. Samaritan Woman.
Ngapi?
Ni 700 kama sijakosea. Ni 700. I know the price. Ni 700.
Okay.
Hiyo ni shilingi 300.
So ile ni 300 hizi. Nataka tuchangie hapa 100 100 100, watu saba tumalize hiyo kitu. Simama juu.
Wale ambao mnasema kwamba imetosha kuona watu wa Mungu wakikataa kupata habari njema.
Simama. 1
Yona atoke, Yona amke. Nataka nione Yona akiamka katika kanisa hili.
Leonard 3, mwingine mama wa hii ni the Samaritan woman. But inaweza baki hapa. What? Upeleki, hii ni ya kununulia watu.
Hii hatununui kitabu cha kupeleka nyumbani.
Hii ni ya kupea watu kwa
Ni kitabu cha kupeleka katika soko ya Magena siku ya Ijumaa. Yaani hapa ajenda ni moja. Ajenda ni moja, ujumbe ufikie ulimwengu. Habari njema. Inawezekanaje tunajiita kwamba sisi ni Wakristo ili hali ujumbe huu tunakataa kuwapatia watu wasiojua sabato ya kweli? Haiwezekani. Lazima tutangaze habari njema kwa matendo, si kwa maneno.
Erika, wapi ile slips blessed? Iko moja, hakuna ingine. Anataka mbili. 400. Basi andikia Elda che hiyo. So 400. Hii ni ya kuhubiri Magena. Abangena kama nche chinyeni. Bona ndio kwa nyinyi Magena benchiri. Mama ambaye anaweza toa 100 asimame, tufanye haraka haraka. Emia. Taiona yuko kwa. Korobora mpaka Ijumaa. Togole romo andike kitabu Magena. Basi thank you Sharon, kuja. Simama tu, simama, simama. Kuja hapa haraka tumalize. Chukua Sharon ndikwe. Waandike, waandike. Biya mono, biya mono. ICHUNI na bantu balemu. Andika hapo jina. Mwalisi kuja, andika wa mia, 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 tutawapatia vitabu. Wewe unatoa 100, Paul karibu. Hiyo 100 ikitosha, ikifika shilingi 700 tununue kitabu kimoja tupeleke pale. Tufanye haraka haraka tumalize. Mbekere mulete, mulete, mulete kocha. Abekwa. Mwanelete abekwa alikwa. Mwandikere, mwandikere, mwandikere. Bashiriki na mara na berume kabisa. Yes. Mwakona nini? Analipa hapo. Ndio tutajipanga. John umeandikwa, enda ukae, atakupea kitabu. John ameandikwa. Utaenda na wewe kuhubiri. Lena mbekele chaleni. Weka. Tufanye haraka. Hii ni book donation ile ya kupea watu wale ambao sio Waadventista. Tufanye haraka. Sawa, huyu anataka kulipa yake. Tumalize haraka. Kuna viongozi wetu wamekuja hapa watusalimie. Wewe unaandikwa, unaenda unaketi. Habari hiyo tutaiongea baadaye. Ailipuse huyo weta kasha. Thank you. Au watatu watanunua hii. Uandike obabwata niga. Balika marieta ubabeke gento ngeke bwata. Sharon Isoe. Tufanye haraka. Tufanye haraka. Haraka haraka haraka. Aha, Sharon na timu yake wamenunua moja. Hii ni ya shilingi ngapi? Eh?
Forgotten rest. Utaandika hapo. Nani ametoa? Basi tutoke. Enda, tumeandika, toka. Waandike, wataleta pesa baadaye. Grace Lennon amechukua gani? The Samaritan Woman. Samaritan Woman atalipa shilingi 100. Mnashikanishwa pamoja. Watano. Okay, cha Magena. Sawa, tuende. Wako ngapi? Wawili sawa, maandiko hapo, tutaongea wengine kesho. Thank you so much. Hao wanataka 300 wawili. Yeah, Masi na Evelyn wataleta hizo 300, tuongeze kitabu kingine tupe mahubiri. Evelyn. Sawa. Tumebahatika kutembelewa na tutoke sasa. Sawa. Mbali ngalita ni bako ketenge kambi yetu mbiyere. Mr. President and our representative, ili kanisa lilikuwa limejaa, ni vile tu kwaya zetu ambazo zilikuwa hapa zimeondoka. Tulikuwa na kwaya ya MS ikaomba nafasi, wameimba sana hapa, wametoka kwaya watu wengi more than 20. Tulikuwa na kwaya ya Keire, walikuwa wamekaa hapa, wameondoka tu a few minutes ago. Tulikuwa na kwaya ya Itibo imeondoka a few minutes ago. Tulikuwa na kwaya ya Ensoko Youths na wao wameondoka. Ili kanisa lilikuwa limejaa tangu asubuhi. Tumebarikiwa sana na wageni wetu. Mumekuja tukiwa sehemu ya mwisho, tumalizie. Pastor Gesunte ndiye amesimama nyuma yangu, alikuwa atupe samoneti, lakini nimemuomba kwa sababu ya sasa. Kaa pastor, wakubwa wakija tunakaa. Wageni wetu wa makambi, naomba msimame kwa haraka. Mwalimu William Koratika, hiyo tutaongea baadaye. Wageni wetu wa makambi kuja mbele, Koratika. Wacha hiyo tutaongea baadaye. Kuja mbele wageni wa makambi wote. Sawa sawa. Pastor, kuja simame hapa. Wageni come this side. Wa makambi wote. Wageni wa idara ya vijana watoto wanaendelea na shughuli zao pale. Kwa sababu ya wageni, jina, idara yako, umetoka wapi?
Happy Sabbath, happy day. Elizabeth Isaiah, Tolo Central, Giteri Camp Center, Matongo District, Youth Department.
Happy Sabbath, happy day. Rispa Kerongo, Mutumu Church, Riokindo Camp Center, Widows.
Nyasaye nomuya, amatuko onsi, ase amarieta Marisela Nyabuto, ekanisa yane Mengo, Mobera Camp Center, Mobera District, Women Ministry.
Mbuya more, ase amarieta Charles Akuma, kanisa Mugumo, Camp Center, Mugumo Mogenda Station, Mogenda District. Ndi publishing naende personal ministry.
Wapenzi wa Bwana na wasalimu hamjambo. Kwa majina ni Sylvester Omari, elder kutoka Mugenda Camp Center, Mugenda Station. Ndio mukwani okabere.
Hamjambo, naitwa Gisunte Victor, mwanafunzi mchungaji, natoka maeneo ya Kuria, sehemu inaitwa Hispania, CNF Field, Sauti South East Nyanza Field, pale ndipo napotoka. Mimi ni kumfunua Yona katika wiki hii nzima. Mungu aweze kuwabariki.
Asanteni wageni wetu, tumewakaribisha. They are all here, 8 in number. Naomba tuketi. Basi, bono nyanchere ndete chairlady bw'ekambi, Grace Leonard. Mogina no mogina mwechinguru. Nere chairlady. Baka polisi atinga ikaranse takomore.
Na inche naende nkobakwani bwairire, mbuya mono, epresident, oyo minto mbuya mono karibu, eigwe mwaikire Ichuni, buna twachagete korwa igoro, ndoche ekambi yaito mbuya egendererete, naende mbuya ere, Nyasaye otosesenirie ntwarenge na abageni, chikwaya chiaito chiaenge four, twachigenire korwa mambia twaigure ring'ana mpaka bono iga banchire bachire. Bono nainwe eigwe mwaikire Ichuni, karibu sana, moe motoe amang'ana amageni. Mbuya mono. Nkorokwa Grace Isoe, Isoe ng'ai are bono?
Oh. Thank you.
Grace Isoe, echairlady ya ekambi eye.
Asante. Kamati ya makambi simama juu. Amkuji mbele. Simama tu muonekane. Kamati ya makambi, treasurer ndio huyu. Joyce Elder Chei, the first church elder, na wengine ambao wanashughulika. Thank you so much. Naomba mkae. Bono ekambi yaito Mr. President tubate ya 162. Last year ntwigeti. Lakini there was a technical error ya kabesa kalenga gake around 1000 obisi. So twanyora come back. But this year we are beyond 100 and we shall finish. Ntobwate problem, tunamaliza kama tulimaliza last year, tena tunamaliza. Kwa sababu hiyo naomba nimwalike our lay representative, Elder Nyakibuga atusalimie, atulete president wetu. We are honored to have you.
Praise the Lord. Mbuya more. Amaene nabaya more. You are good. Egento kebareta keigo. Noko basigete isiko iga abanto babarora. Sema taibo? Abanto babarora isiko iga. Because you are good. Maite nchera mwa ebitabu mwasambulire iga iga nagokire sana. Ne kanisa yachagete omong'ina Salome nere ochete muno omong'ina. Ekero abarisi bangete ng'a mbagocha bagacha nache. Lakini rende omong'ina oria tiga atimoke. Alifanya kazi nzuri sana. Mbuya mono ase eng'encho naende ng'a abanto bande omorisi ache mbuya mono tere na omorisi. Igo ng'a kwegeirie abanto omong'ina are echairlady ye ekambi. Abande okonyora biemubunderete yaani abegete omouko okana ekiaye. And that's very wrong. Bono korokereria abanto igo ba oborayi goeta goeta kera omonto it's good. Mbuya mono omong'ina naende bake teresara na omong'ina binto ebirendire besa teiyo gosira. Bagakokora ng'a ntori goturesara kanisa twakorenda. Mbuya mono sana, abageni baito. Tunashukuru kutoka Kuria. Ulisema naitwa Gesunta ama nini? Tunashukuru, karibu sana. Nimeona umetia moto kwa ajili ya kununua vitabu. So sitaki niweze kuongea mengi, tukiwa na mkubwa siongei mengi. Endi nare ngenchi bweka nango nakwana abere atatu. Lakini gotore no mkubwa oinega iga igongokira nateba ng'a nagure nse omokubwa tiga achakore ki akwana amang'ana mbare iga bakomwarigani. Momaete bono? Nomanyire. Mbuya mono.
Ase mbuya mono omolei, omopastor bwe district, guest speaker, abakwani bande, na inwe bakachiareti. God is good and all the time. Muri negesiga muri na chiareti. Eh? Naende rende bono mbora rende assignment ase omogaka. Bono goika omokeria amang'ana nka egere atware amang'ana iga. Tobwati mang'ana.
Mbuya mono. Naende gagocha gotabokia ekambi eye omoire esabari nonye Bosongo. Mbuya mono, mbuya mono omong'ina. Ekia tindanyora ende naende with the charity. This is the first one. Omong'ina eki na egesio. Na omong'ina omogachi. Na abarai bande. Mbuya mono, twaetire atobakwani. Naetete last year, naende you had a very good camp. Naende ekero twamanya pastor nantebeti igoro ngocha nare igoro, ebinto bikabucha. Rero twateba ng'a lazima toika motarakora. Naende nkorwani tore eyemo, nkora tore nkorwani tore eyemo, botaraira pi. Buna twacha korwaria, enchera nara mosaganete nonye na enchera emesa eye enyegeiri. Omanyete emesa ya ebitabu, eyoboire ase twagachire, ayarenge smart, yaani bikirete kiri iga bichokire. Noria omorandi bwa ebitabu abirendete korwa maega. Bono etabauti iga iga ekworokia emesa ere disorganized. Yaani kworokia ng'a ngocha more mwabibwata mwabionchora. So yorokire ng'a moche motware eripoti engiya ya ekambi ase ebitabu, beginning the books. Ase eng'encho omorandi tabirendeti. Arigereria buna bire smart na chinylon. Iga abiretete egasi. Igo tari yachete buna ewatchman ya ebitabu. Iga abiretete bikore ki? Biche ase more. Narorire mbuya sana mwasegetire aiga bosio. That is very good. Ering'ana rigiya kabisa. Naende that's why omopastor atakeire, onye nkonyarekana ere. Kere ekambi yaye ere takogenda. If it was possible. Sometimes it's not possible. Kiana nabo nyacha ibere, gose agende wiki eyemo eyacha chigendete ibere, aegento kenga igo. Pastor Mbaka no omorandi ore unique. He is a unique pastor. Very unique. Ase egasi yaye. Namoboreti igoro ng'a ng'ai ogochi, akombori ng'a ningende ande. Ekambi egenderere. Yaani nakagete mbosongo agochi. Agantebia tari gosuka kambi ekorete ki? Ekambi egendererete. Nering'ana rigiya sana. Omanyete abarandi bande ebare casual. Akomonita ekambi na esimi lakini tari kambi ya kare. Are sana oto. Especially egepindi buna eke. Egepindi buna eke omorandi takare tagotoka street. Okobanga chikura. Iga abaichuni mbuya mono sana ase ogocha kwaino ase ekambi. Amang'ana togo emphasize. Buna mwachire ase ring'ana ria Nyasaye, ogocha kwaino ase ekambi, na ering'ana ririkire ase amariko y'omoika bw'obobani. Attendance, the attendance aspect, the coming. Okoimoka kori buna okoimoka koruga gochia ase. Engencho eria ogovalue ng'a ase aria nintakeire oo. Ring'ana eri rioka, na ering'ana rinene. Nari riagerire moichire emambia. Na enchera moturiete, motari na haraka mokorokia ng'a you are serious in this program. Enamba yende, ogocha na ebiegwa ase enyomba eywo yogosasima engaki ya chikambi, na ering'ana riogochika bwa ekambi. Ogocha na ebiegwa. Mbarenga mwachakire korwa esadaka ya ekambi ase okoboko. Bari mwachakire mogendererete. Mbuya mono. Mbarenga na rero mwacha na esadaka, mpaka eyokoonia. Chingoko, ebituma na ebinto binde ntangokoboko. Mambi bakoreta. Mambi na mambi ende. Igo bono mapema mono, titaeti kobori ng'a ning'o otararwa, this too early. Lakini by Friday, naye totoka ogwachete ekambi, amaboko are ng'aki? Amasa.
Teri buya, especially ase buna moroche amatoke, moroche ebituma, moroche ebinto ebinge emesiei. So these are rich place. Na morigererie ekanisa mobegete aa, chipira chibekire oo. Na bekworokia ng'a mori bobe. This is a good sign. Point ya gatato, publishing. Na eyemo ye report. Attendance na eyemo ye report. Camp giving na eyemo ye report. Publishing na eyemo ye report. So these are good reports moko develop. Echi na chikworokia maturity gose ogokiena kwa abakristo. Buna omoregi anotia, Nyasaye ntagete kobanya kobasabera, Omonene abakonye, eito omoshiriki, oyo okorwa ng'a obwate emete, abae ase, mochake gosasima isiko. Tari lazima okogora, tari lazima. Gento ase konyora omobwatani obwate egeti kiaye iga, basi, tonya gokorera. Chikambi is part of evangelism. Chikambi they are outreach activities. They are part of outreach activities. Igo rende ase bune ase enchera tori ime ya etown mono tomigire, toise konyora ase iga ya emete iga, amakonda agokwana gochia emete ende ime iga, ine assignment for future. Kera mogocha korika ekambi committee, imokorika way forward, bono morike ng'a looking for land. For 12 months, mochake korigia ase. Lakini naende omoshiriki karatebe ng'a inchu bwane monya gokorera, especially next year, tochakero. That will also be very good.
Pastor, tai next year.
Tari next year?
Nabwate emete yane eyeri.
Emete yao noere rogora?
Nabo
Moroche ochake iga?
ndero rioka togokorera.
Ah, mbono rioka mwakorera.
Sabato no torare.
Ah, that is very. Oh, Sabato ndogo.
Eh, no are.
Then gochakera abu, gochimotu.
Gochi.
Basi mbuya mono sana. Ande obuya onye kerange, chinyomba chia abacheni nabo chigotumeka, koruga, mwasasima aria. Ne ring'ana rigiya sana omorisi, mbuya mono sana. Chinsemo twaeta. Twaetire Omonyenya, Maate, Mogonga, Itibo, Maate Ogembo, chinsemo chia Kenyenya, Central, na Pastor Oganga nere gagenda gochi chinsemo chia Nyakoiba. Ase twaetire bateba monya gokwania abanto. Mogwancha amaiga ya abanto abuya. Twabasabire ekambi ere successive, ekambi y'obobui, ase chisadaka na ebinto bionsi natoire, toseseniwe ase Omonene. Chikambi celebration. Ng'ai bakoragera? Abashiriki aba.
Twensi pi mpaka chikwaya chiaenda.
Mwensi pi. Baka chikwaya, baka omonto goeta nchera. Chikambi celebration. Egento ekemo Abaisraeli bare kwegoki, ring'ana erio ekero riaikire, bare kwegoki koragera amo. Bonsi pi ecommunity ya Abaisraeli. Egento kende bare kwegokia, monto taiyo ore kogenda atari na eng'ondi, gose riruma, gose egento kia mogondo. Monto taiyo ore gotacha ekambi bosa. Ekiara it was part of gotebia Nyasaye, embeo, omobaso, embura, obogima, bionsi pi biarenge ebiao bono twachire, togosasime. Togende in that spirit, egere naintwe chikambi chiaito chibe chintenenku, kamba offering yaito, goetania egori mwateba, kera omonto aise korwa, omogoenda nonya 200. Kera omonto aise korwa, naende kera omonto arwe buna ogoseseniwa kwaye kore. Naroche omoshiriki oyomo, pastor, one of our camp meetings, egori yabo 250. Omorisia akarwa emia. Eh? Egori yabo nirenge? 250. Omorisia omonene akarwa emia. 100,000. Omanyete camp offering in thanks offering. Oranyore buna ere bono, onye omwana oyo orikwa, binto gete iga akoinyora ng'a Nyasaye ngwankonya omwana akanyora emeremo, ngwankonya abana bakore esukuru, ebinto ebi nabio okoinyora kwabeka amo. Nere okoroka bono esadaka ya ekambi. Egesongo kende ekoroku annual appreciation offering. That's another English.
Kwere thanks offering, but thanks offering is a bit light. Eh? Annual appreciation. Nero bono yarogetwe camp offering. Esadaka chingaki chierigesa. Emineti ise nobogima bwa omonto akweoba ng'a nkwandendire ebinto bionsi na ebiao biarenge. Abande nabo okobeka your salary, your monthly salary, one month salary. Gochia ase okorwa gwa ekambi. Na kera oyomo buna koreng'ana Nyasaye agosesenirie naye buna bweyariganetie, iga esadaka eywo ekorokwa ng'a 150 gose 160, that is still small amount, kera omonto aise goteba mbuya mono, buna Nyasaye amosesenirie. Because the smallest amount will be 500 in a member, the smallest and above. What is the membership? Okay, 177. Okay, what is the half? Let us take 100. 100 times 500.
50,000.
100.
Times 500 is 50,000.
Abashiriki 100.
50,000.
Totebe omoshiriki onse oyo ochakirete 500.
Ino yonse.
Eh?
Ino yonse. Ino yonse kabisa.
Eyo yonse kabisa.
Bande bakona chiribu ibere isato.
Eh. Chiribu ibere isato. Civil servants mbaenga barema. Onde bwensi ogochia egasi. Tenena.
Nabo abanga abake.
Abakori egasi tenena. Omong'ina ng'ai okobera egasi.
Self employment. Ore omwalimu.
Omwalimu. Aye mara aye. Eh? O security school.
Self employment.
O self employment. Meaning
Nierigete.
obwerigete aye.
Egasi yare.
Okay. Bono igwa. Mbarenga mobwate echae. Mbarenga babwate echae bagotora. Aba bande nki mobwate? Chae teria?
Biashara.
Oh, inwe na abanto b'amagena echiro. Kai, ng'aki gose echae yakorete ekabora ng'a inkenke. So mechari chae teria. Inwe na abanto bagochinya mono chinyeni. Aya, mbarenga basimegete chinyeni. Abang'ina. Chinyeni chiokoonia, chinyeni chia echiro. Mbarenga bakomboa chinyeni baonia. Mbarenga babwate eduka. Aba bande nki mogokora?
Amabere.
Oh, amabere. Sawa. Erieta riria omorisia oyo ateba ng'a self employment, kera omonto iga iga agore self employer. Yaani erieta self employment, ne income eria okonyora goetera ase ebinto biago bike bike biria obwate. Echae, chinyeni, eduka, self employment. Yaani bwerigete aye. Na ekero ore orikire ase emeremo aria ogwakana omoshahara, nere tofauti. Ekero okogenda kwaegwa salary korwa aria. Epoint neri ng'a monto taiyo otabwati egento agokora. Monto taiyo otabwati egento agokora. Igo 500 tiga chibesa chia obotaka obonene, yaani boino obotaka obonene omonto ararwe 500. But otherwise, eribu, chiribu ibere, chiribu isato and above. Bono twabasabire amaya na Omonene abasesenie ase erieta ria Kristo Omotoori.
Amen.
Totene bono tosabe. Omuya Tata Nyasaye, Omwana Omoika Omochenu, mbuya mono ase abageni baito bachire ekambi eye, twabasabire obaseseni naende obabwere, ekambi eye ebe eyemo ya chikambi chirabe na obobuya ase ogocha, ase ebiegwa, ase ebitabu, na ase ogokina gwa kemoika. Sesenia ababwatani berwe ase onsi. Kera oyomo kagocha ase enyomba eye, tatiga esadaka maega. Twasabire obuya bwao botoisane, oseseni na abageni ase barure, na upendo wako mwingi uzidi kuwa pamoja nasi.
Niombi katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Basi bono tobaganirie amaya.
Mbalenga bagotebia omonyakerogo amo na omorei oito ng'a bagende buya. Twagokire sana ase ogocha gotorora. Nyasaye abasenie ase emeremo emiya mogokora. Bas, Pastor Gesunte, you proceed as I see off the guests.
Tusemeje kwa wachungaji? Lakini kesho mchungaji, ukipata nafasi tunakualika. Tutakuwa na sadaka ya kutikisa mganga hapa, uje kubariki watu wako. Ukipata hiyo nafasi. Wapendwa, ni makambi ya kipekee. Kwa mara ya kwanza makambi siku ya pili mnatembelewa na rais. Ni neema, si neema? Tulikuwa tunaendelea kumwangalia Yona katika sehemu yake ya pili anapoamka kutoka usingizini. Na nashukuru kwa wale ambao wamenunua vitabu kwa niaba ya kuwahubiri wengine. Lakini nipende kuwakumbusha kwamba bado bahasha zipo kwa niaba ya kuweka sadaka yako ya kutikiswa. Pata hiyo nafasi, bahasha ziko hapa mbele, njoo uchukue kwa niaba yako. Sikiliza wapendwa. Yona anafananishwa na watu ambao katika maisha yao wamefanikiwa. Na kuna uwezekano kwamba walio bora zaidi wakati mwingine wakajipata hawawezi kuwa katika hali kama vile walivyohitaji, kwa sababu wanataka kuchochewa ndipo wafanye mambo. Yona katika maisha yake alitamani kuchochewa, ndiposa analala ili aweze kuamshwa na asukumwe ili afanye jambo, lakini hilo halikuweza kuwezekana. Kwa wakati wa kusoma kitabu cha Luka 22 aya 46, taangalia Yona alivyokuwa. Sikiliza wapendwa, Yona katika kuamshwa kwake kulionyesha kwamba Mungu wa agano na Baba ni ambaye sala inayomsikia Mungu. Kuna uwezekano wale wa jamaa walimwamsha watake kumwona Mungu wa agano la kale, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ndiposa walitaka kumuona, kwa sababu miungu yao ilishindwa, wakataka kujua habari ya siri ya Mungu yule. Sikiliza, kuna ujumbe mzito unakuja hapo, kuna ujumbe mzito. Lakini Mungu ni mkuu, kwa maana miungu walioiomba waliona kuwa haiwapatanishi na Mungu wa kweli ambaye hawakumjua. Halo? Yaani wale wa jamaa waliona kwamba Mungu waliokuwa wanamuomba hatoshi kuwapatanisha katika masuala yao ya ukombozi. Kuna mwanadamu mmoja peke yake anayepatanisha ulimwengu. Halo? Ambaye ni mwanadamu nani? Yesu Kristo. Leo hii ndani ya uso wa ulimwengu, kwa sababu habari njema imekataliwa, watu wameaminishwa kwamba eti kuna uwezekano Maria akapatanisha wanadamu na Yesu Kristo. Sikiliza, hata Maria ambaye watu wameweka imani kwao walitamani sana, alitamani sana kuokolewa na neema ya Mungu. Hajajaa neema. Aliyejaa neema ni mwanaume Yesu Kristo peke yake. Kwa wakati wako soma kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana Injili 1:1 hadi ile aya 3, lakini usonge chini Yohana 1:14. Aliyejaa neema ni Yesu Kristo peke yake. Pambano kuu. Sikiliza wapendwa, huyo ndiye Mungu wa pekee ambaye ni mpatanishi. Unaposoma kile kitabu cha waraka wa kwanza ya Yohana 2:1 hadi ile aya 2, tunaye mpatanishi mmoja ambaye ni mwanadamu Yesu Kristo, si Maria. Si Maria. Hiyo huwezi futa kwa Biblia. Labda hii isitoshe, unaposoma kitabu cha Timotheo anasema kwamba tunaye mpatanishi mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ujumbe juu ya pambano kuu. Yaani mwanadamu anapambana na Mungu, bado anapambana kumwokoa mwanadamu. Ndio ilikuwa katika ile bahari, ndio ilikuwa Mungu akajiinua. Sikiliza wapendwa, wanasema kwamba ilikuwa ni lazima, ni kutokana na mawazo mazuri ya Mungu kwao, kwa utulivu wa uso wake, wa kukubaliwa kwa neema na kwa maombi, na kuwa kwake mfadhili na mwenye huruma. Miungu yao haikuwa na huruma.
Lakini huyu Mungu wa Yona, huyu Mungu wa Yona huyu alikuwa ni Mungu wa fadhili na mwenye rehema. Na ndio maana anamwambia Yona, Yona, wacha kulala, amka. Amka Yona, umesahau majukumu yako, unapaswa kutuletea habari njema juu ya pambano kuu. Yona anaamshwa. Sikiliza wapendwa, wajamaa wale waliangalia mawazo ya Mungu kuwa mawazo yenye amani. Ndipo lazima unaposoma kile kitabu cha Yeremia 11 aya 29 inasema kwamba najua mawazo nayowazia ni mawazo mema, si mawazo mabaya. Yona akasahau kuambia watu ujumbe huo. Sikiliza wapendwa, unapofika aya 7, sikiliza. Wakajua kwamba mapenzi yake mema na upendeleo wake na neema tele katika Kristo, na kwa njia yake kwa dhabihu ya upatanisho, wakataka yule Bwana aamke awapatanishe na msalaba wa Kalvari. Kuna uwezekano uko hapa umekuwa Mkristo kwa muda huo wote, lakini bado haujamuona Yesu, lakini bado haujajua nini habari ya habari, haujajua nini muhimu wa habari njema juu ya ujumbe ya pambano kuu. Na wakasikika wakisema, ikiwa ndivyo rehema kutoka kwa Bwana, hatukubali kupotea. Yona, amka. Walipoelewa kwamba Yona ndiyo tumaini lao, wakasema kwamba hatutapotea tena. Halo, wangapi wanasema kwamba hawataki kupotea tena? Wangapi wanasema kwamba hawataki kupotea tena? Nakwambia kama hutaki kupotea, lazima utokeze kwa ajili ya kumtangaza Mungu siku ya kesho. Tutakuwa na maombi ya kipekee hapa. Kesho ni siku ya maombi. Yaani unaweka maombi mahitaji yako, unaweka sadaka ya shukrani. Maombi, sadaka ya shukrani. Maombi, sadaka ya shukrani. Toa shehena yako kesho, beba shehena zako zote. Walio na maduka, beba kila bidhaa ambayo unaiuza, njoo nayo hapa kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu siku ya kesho. Wakamwambia, wakaambiana mwenzake. Wakati mwingine injili inapaswa tuweze kuambiana ili tuweze kuhubiri habari njema. Ilimpendeza Mungu kuingilia kati jambo hili ili limwelekee Yona ili ukuu wake uweze kuinuliwa. Sasa Yona ameamka kutoka usingizini, aya 7. Wanapopiga kura, Mungu anafanya mbinu zake yeye mwenyewe kuteua mtu ambaye anapaswa kuhubiri habari njema juu ya pambano kuu. Na anapoteuliwa, kura inapigwa kwa watu 70 wote, kila mtu akashika karatasi iliyokuwa imeandikwa Yona, na Yona akaumbuliwa. Kuna wakati mwingine wewe ambao unajulikana kuwa Mkristo unafanya mambo mamincha, yanaitwa mamincha, unafanya mambo ambayo ni mamincha ndani ya uso wa ulimwengu. Sikiliza, si mbali na sasa Yesu Kristo atakuumbua. Kama vile Yona alivyoumbuliwa, Yesu atakuumbua. Ni wakati uweze kujiumbua mwenyewe. Yona anapoumbuliwa anaulizwa maswali ya kipekee ambayo nataka tuweze kuyaangalia wakati tunapoelekea kumaliza ndani ya dakika 10. Sikiliza, wanamuuliza, tuambie wewe ni nani tafadhali. Wanaanza kumchunguza.
Yote aliyomuuliza. Kuna uwezekano ambao wewe unajiita Mkristo, lakini maisha yako ni ya kijambazi, maisha yako ni ya kiuchawi. Wakamuuliza Yona, unafanya kazi gani? Halo, sikiliza, biashara yako ni gani Yona? Walipoendelea kumuuliza hayo maswali wakiwa na shauku ya kujua yeye alikuwa mtu wa nchi gani. Sasa sikiliza Yona anapojibu katika aya 9. Yona anajibu kwamba mimi ni Mwebrania. Walipomwangalia Yona wakamwona kwamba huyu hakai Mwebrania halali, huyu ni Mwebrania wa familia ya Zabulon. Mwebrania Zabulon katika wana wa Israeli alikuwa ni mjanja janja. Wakasema kwamba Yona, haiwezekani wewe kuwa Mwebrania kwa nyumba ya Yuda, haiwezekani. Wewe ni mtu wa Zabuloni na tabia wana Zabuloni ilikuwa kama ya kwako. Yona geuka, Yona geuka, wewe huwezi kuwa katika nyumba ya Yuda, hawezi, hawezi. Yona anajulikana kama Mzabuloni. Wanapomwangalia wakaangalia kazi aliyokuwa anaifanya na ajenda yake ndani ya boti. Ehe, mwangalie Mkristo. Hivi mnajua, mwangalie Yona amevaa suti na ni mzee wa kanisa. Sabato wazee wanavaaje jamani? Si wanavaa zao zote eh? Wazee wa kanisa huwa wanavaa namna gani? Si wanavaa suti ambayo ni mpya, si ndio? Najua hata Sabato wanavaa suti mpya. Sasa tuangalie Yona amepiga suti yake fresh. Yona amebeba Biblia yake hapa. Nyimbo za Kristo wapi? Hapa. Alafu Yona badala ya kwenda kanisani, Yona ameingia chini ya nini? Chini ya merikebu. Na amefanya namna gani? Amelala. Yona suti yake safi, yaani kana kwamba nyumba ikiungua hana hasara, amebeba vyake vyote. Kuna uwezekano huko hapa umekuwa Mkristo kwa muda mwingi, lakini unapokuja kanisani umebeba mali yako yote, umejitia kifuani. Sikiliza wapendwa, leo na kesho na wiki hii nzima na kuendelea, natangaza habari njema kwamba Mungu anataka kuacha kubeba vitu vyako umletee yeye akubebee. Na kwa sababu hiyo wapendwa, siku ya kesho Mungu atakuwa pamoja nasi hapa, na si kesho tu, atakuwa nasi kwetu kuanzia sasa na hata milele, iwapo mimi na wewe tutaruhusu Mungu aibebe mizigo yetu, tutamruhusu Mungu abebe shehena zetu alizotupa. Unazo shehena nyingi ambazo Mungu amekubariki, ambazo zinakupatia kitega uchumi. Shehena hizo zinahitaji kukabidhiwa ndani ya mikono ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata mibaraka. Kuna wakati mwingine wewe ni mkulima, unaleta sadaka yako ya shamba, unaacha kuku, unaacha mbuzi. Wewe siku ya kesho nitakwambia, nisomee kitabu cha Malaki, Malaki 3:10 na ile aya 11. Kesho tutaifafanua hiyo fungu ya sana. Malaki 3:10. Napoelekea kumaliza, ili siku ya kesho tuweze kuendelea kuanzia aya 8 hadi ile aya 10. Yona lazima abadilike. Kanisa la Ichuni, hamjambo?
Tuna jambo Yesu.
Mwambie jirani yako, Yona lazima abadilike. Yona lazima abadilike. Ichuni hatutaki Yona tena kuanzia makambi ya mwaka huu. Yona lazima atoke ndani ya kanisa hili. Soma hapo 10:11, soma 3:11 kitabu cha Malaki.
Malaki 3:11 inasema, nami kwa ajili yenu
Inasema, naye kwa ajili yetu Yesu Kristo, kwa sababu yetu
nitamkemea yeye alalaye,
atamkemea yule alaye,
wala hata haribu mazao ya ardhi,
wala hata haribu mazao ya ardhi,
wala
wala matunda ya mizabibu
mizabibu wenu hautapungua
haitapungua. Sikiliza wapendwa, asante.
matunda.
Sikiliza wapendwa, unajua kuna wakati mwingine tunasema kwamba kuku wetu wanakufa kwa sababu eti Sikiliza, chanjo halisi ya kuku ni kukabidhi kuku zako ndani ya mikono ya Yesu Kristo. Chanzo cha kulinda ng'ombe zako ni kutoa ng'ombe kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Ni chanzo cha kulinda mimea yako ni kwa ajili ya kutoa mimea yako kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Kuna uwezekano bado watu wako hapa wana hizo vitu, lakini bado mnazidi kuving'ang'ania, lakini sio nyinyi, ni kule napotoka. Na kama sio nyinyi, kesho tunahitaji kuona ng'ombe hapa, tunahitaji kuona mbuzi, tunahitaji kuona kondoo, tunahitaji kuona kuku, tunahitaji kuona mahindi, miwa, ndizi na hivyo vitu vyote ambavyo Mungu ametubariki navyo. Kuna uwezekano unapoendelea kuking'ang'ania, kuna uwezekano yule alaye siku ya kesho, Mungu anisaidie nikumbuke, tuweze kuangalia huyu alaye ni nani? Huyu alaye ni nani ambaye Mungu anasema kwamba tukienda kwake na mizigo yetu yote, tukienda kwake na shida zetu zote, atamzuia huyu alaye asiweze kula yale ambayo ni ya kwetu. Siku ya kesho usikose, tutajua huyu alaye ni nani. Jioni ya leo nataka kuomba na mtu mmoja ambaye katika maisha yake yote anapojiangalia bado angali amelala, lakini tamanio lake ni kwamba anatamani aamke kutoka katika usingizi kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Hata mimi mwenyewe napojiangalia katika maisha yangu, si kwamba mimi ni safi, napojiangalia katika maisha yangu nakaa mkao wa Yona, lakini katika makambi haya na kuendelea, natamani kuamka kutoka katika usingizi nimpe Mungu utukufu. Sijui nani aliye na ombi kama la kwangu. Sijui nani aliye na ombi kama la kwangu. Nimwone mtu huyo akisimama. Mimi natamani niamke kutoka katika usingizi wa kiroho na nimuone Kristo wa Calvary, na si kumuona tu, nibebe shehena zangu zote ambazo Mungu amenibariki nazo, nimpe Kristo wa Calvary apate kuzibeba yeye peke yake. Sijui na nimegundua kwamba laiti ningelikuwa najua Kikisii, lakini naomba mnipate vizuri. Unatamani kwamba umelala kwa muda mrefu na usiamke kwa sababu watu wameamka. Wacha roho yako yenyewe izungumze. Wacha mapenzi ya moyo wako yafanye yale ambayo unayaona. Unapojiangalia unasema kwamba nimelala ya kutosha. Labda sijui utaiweka kwa Kisii. Nimelala ya kutosha. Umefika wakati niamke, na si kuamka peke yake,
Kwerigereiri kwararire ng'aki entambe yaikire ng'aki ogotenena okoboka natari okoboka gweka
lakini ubebe shehena zako zote,
nokobeka emesigo yao yonsi,
shehena za biashara,
emeroberi yao y'ebiasara,
shehena za mishahara,
emeroberi yao yokonyora bwensi
shehena za ukulima
nonye n'oboremi
na shehena hizo zingine zote.
ekichinde chiatigaire chonsi
Unatamani kwamba shehena hizo zote umkabidhi Kristo awe ndiye mlinzi wa hizo shehena,
na kwarorire ng'a bionsi nowanya komwa Yesu Kristo abe nere omorendi bw'enibo yao.
ili Kristo anapokuja kuhusiana na habari njema
Erinde Yesu Kristo ekero agocha ase eng'encho y'amang'ana y'amaya amang'ana aye esegi enene
ya pambano kuu akupate wewe pamoja na shehena zake ukiwa unamngoja.
erinde akonyora aye amo n'emeroberi yao yonsi chikurube chiao chionsi komoganyete.
Usilale kama Yona alivyolala.
Tobaisa korara buna Yona ararete beka.
Kama una ombi kama la kwangu,
Onye kobwate ogosaba buna okwe ng'a nainche gaki Nyasaye ambeke naende arende bionsi bire ase
huyo ndio peke yake aweze kusimama.
oyi nere ore gotenena.
Lakini yeyote ambaye anaona kwamba yeye yuko vizuri pamoja na mali yake,
Oria oroche ng'ere buya are nenibo
Usisimame, ukae.
Aye oisaranse.
Nataka niite wito wa pili.
Atagete korwa okorangeria gwa kabere.
Bado unaona bahasha ziko hapa.
Chipasa nchiraria tukondiyo chirarwa mpaka twakore chikambi pasa nchiraria.
Bahasha ziko kwa wingi sana.
Chipasa tobwate ase obonge mono.
Huko miongoni mwetu hapa,
Nabo eranyarekana ore ase egati y'egonde.
unahisi unaona kwamba bahasha uliyoibeba haitoshi kubeba sadaka ya Mwenyezi Mungu.
Kero kende koreng'ana na amarangi yakwana chire kine gepasa kwerete isaini.
Unataka kubeba bahasha ya pili.
Notagete komente epasha ya kabere
Kwa niaba ya familia yako,
ase eng'encho y'enka yao.
chukua hatua ya imani, njoo uchukue bahasha hapa, tutaomba pamoja na wewe hapa.
Naende nabo okoira ribaga eri iga, gose nabo eranyekane toireti, gose kwairete.
Wakati huo kuna ule wimbo wa Songa Mbele ni Baraka, naomba ucheze kwa umbali sana.
Ogotera koria gokwana
Uko hapo bado unaona kwamba uliyobeba haitoshi
ogoso. Koranyora epasa kwaira tegoisaini
kwa mibaraka ambayo Mungu amekufanyia.
ase eng'encho y'amaseno Nyasaye agokoreire.
Unatamani siku ya kesho uje na shehena zote.
Notagete mambia oiche na ogosenigwa kwao gwensi na enibo yao yonsi.
Huenda wewe ni una duka,
Nabo eranyekane etuka obwate.
lakini unapoangalia zile bidhaa zilizoko ndani ya duka lako
Ekero okorigereria ebinto biria obangete ase eduka, nchigoisana ase epasa eyemo.
hazitoshi ndani ya bahasha moja. Unatamani kila kimoja kiwe ndani ya bahasha yake.
Kero kende nabo orarenge kera ekemo kiabe ime y'epasa yaye, nabo ogocha.
Njoo. Wakati wa wimbo unaimba, nataka usikilize wimbo huo.
Ekero ogotera ogotera,
Wakati unaimba, chukua hatua ya imani, chukua bahasha hapa.
ekero ogotera ogotegerera buya, naye obogori ribaga rinene ase obogori.
Njoo.
Obeka bono mobeke.
Zawadi ya kawaida.
Gose ekeegwa gegoeta bosa igo.
Labda hautasikia tena nikiita sauti hii kuanzia siku ya kesho.
Kero kende tokomanya nabera nyaneka ntinkoro okorangeria oko rituko rinde.
Kuna uwezekano usinisikie tena sauti hii.
Nabo ekonyarekana ng'a naende tokoigwa riogi eri.
Si jambo la kawaida,
Tari ring'ana rire ria kera ekero, tari ring'ana rienaro.
si jambo la kawaida. Nataka nifanye wito mwingine.
Bono ntaete gokora okorangeria konde ase eng'encho nabo eranyarekane ore ase omokutano, ekero okomorigereria
Upo miongoni mwa mkutano, lakini unapojiangalia unahitaji kujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa njia ya maombi,
kwarorire ng'a nebwenerete oche ase obosio bwa Nyasaye ase enchera y'ogosaba.
na unatamani uweze kupata maombi ya kipekee jioni ya leo.
Kwarorire ng'a nekobwenerete onyore ogosaberwa kwa bene ase marogoba igo toragenda ka.
Naomba upige hatua kwa ajili ya kuja mbele za Mwenyezi Mungu.
Onye gwatagete ogosaba kwa bene, bono osuka motwe ake gocha asore.
Tutaomba kwa niaba yako. Natamani una maombi ya kipekee jioni ya leo.
Ogosaba kwa bene ase oyo okoganetie omorogoba ya bono.
Unapojiangalia unaona kwamba kuna jambo ambalo unahitaji kuombewa,
Kero kwerigia nabo okorora ng'a egento nkere ntakeire gosaberwa ase enka yane.
ili siku ya kesho napokuja mbele ya Mungu
Erinde rituko ria mambia ogocha ase obosio bwa Nyasaye, erinde onyorekane ng'a nobwenerete na omorongo ase obosio bwa Nyasaye.
nipate kwamba niko safi. Naomba uweze kupiga hatua ya imani.
Osabire ng'a nabo ogosuka ake gocha motwe.
Njoo tuombe pamoja na wewe.
Inchwe tosaba naye, mbuya mono mama, mbuya mono mama, bang'ina ndoche mbwango tokoigwa, baka bakorarigeria Kenya bamanya gotisaiti, bang'ina karibu, asante sana, basae karibu, abana karibu, ase eng'encho y'ogosaba kwa bene. Ogosaba oko nokwa bene, gokobeka abanto chinguru ase obonyasaye, gokobeka chinguru ase enka yao, gokobeka chinguru ase oraye omonyene, ase abana bao, ase abairi bao, na ase abasani, koigora ebirengererio ase obwagare na ase ogwancha komokora Nyasaye, mono kobua chikambi chia Ichuni chi'omwaka 2025.
Hebu tutaomba kwa niaba yetu, alafu tutamalizia.
Kera abanto bonsi bagocha ase obosio bwa Omonene, ntokore ogosaba kw'eng'encho enene. Twegenera kera oyomo nabwate changamoto, kuna kila mmoja ako na changamoto zake, na hatuna wakati wa kuwapea kila mmoja ataje changamoto, lakini nataka kuambia kwamba Mungu wetu alimuuliza mtu mmoja ambaye alikuwa haoni kwa muda mrefu. Mumanye tumugano Bartimayo. Yesu namanyete ng'a Bartimayo natagete korora? Ee. Namumanyete ng'a nomoukare? Ee. Lakini akamobori Bartimayo, ninki origetie ngokorere? Yaani igo kero Yesu akomoboria, igo Yesu asinyete komanya ki Bartimayo atagete akorerwe, nkeri ng'aki nonye togosaba amasabo aya iga, naye bene Nyasaye natagete aye korwa omonwe oo, unashukuru kutoka kwa kinywa chako, unaomba kutoka kwa kinywa chako, kwa sababu Mungu amekuuliza kama Bartimayo, unataka nikutendee nini? Hivyo sasa tumekuja mbele, wacha tufanye maombi. Tata Nyasaye bw'eng'encho enene, abana bao bekambia Ichuni, abageni barenga chikwaya chiachire, ofisi yatotareire, abarandi gwatumire ase eng'encho chikambi mwaka 2005 iga Ichuni, twatenenera ase obosio bwao. Abashiriki bonsi batenenera ase obosio bwao. Nyasaye nomanyete kera oyomo okoremerwa kwaye, nomanyete kera oyomo ogosaba kwaye. Nyasaye okoiraneria amasabo, ekora Nyasaye ogoteba omwana tagokoboria ensu omoe eng'iti, omwana tagokoboria omogati omoe rigena akana goteberera, goika omoe keri kere okiya, naende asabire koreng'ana okogania kwao. Omonene abaiga twachire motu, bande mbaigwete emebere yabeire bobe, bande mbatigete abarwaire ase chinka chiabo, abande mbabwate ebirengererio ebisareku kero kende bagoseirwe ense enchera eyemo gose eyende, nabo igo ntwensi ntwaikeraneti kera omonto nabwate okoremerwa kwaye. Mbuya mono gwakonyire omokwani, erinde otwereire amang'ana amange igoro y'okogania kwao Nyasaye akunete abana bao tocha ase tore. Mbuya mono ase eng'encho kwarure chipasa ase abana bao, ase chinka chiao chionsi, inde kera oyomo ekero arerengereria, ekimambia ararentane ase eng'encho y'ogosasima Omonene Nyasaye gesenugu mono. Nyasaye, nimenyete ng'a ekero omonto adisaiti abogorie epasha, otiekire goseseniwa.
Bono twebekire asore, otwabere ebibe biaito, na otokonye korwa ase oboremeri bwaito, ekero torabe togokora chikambi rituko ria rero. Nyasaye tobe twasesenigwe mono, na kogosaba na ogosemeri gwaito ase Yesu Kristo Omoboria. Amen.